Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Na nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano ndiye ambaye anakupa vitu vikali ambavyo unaviona siku zote kwenye interview zetu. Bana, leo hii hapa bana tuna tanzia kubwa sana baada ya kufiwa na mama yetu mzazi. Mama mzazi kabisa wa Negative, mmoja kati ya makomedian ambao wanafanya vizuri, vile vile ni msanii wa kuimba, anaimba. Amefiwa na mama yake. Kwa hiyo sisi kama Platform Show tumekuja kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho mama ameweza kumwachia kama wasia au na vitu vingine ambavyo akina mama huwa wanavifanya kwa wanao kabla ya kuondoka hapa duniani. Bana Negative, kwanza pole sana.
Asante ndugu, kazi ya Mungu haina makosa.
Naam.
Yeah.
Kwa wale ambao hawakufahamu kwa jina lako kamili hasa unaitwa nani? Kwa sababu mimi nakufahamu kwa jina la Negative.
Naitwa majina ambayo niliyopangwa na baba yangu na mama yangu, naitwa Saadi.
Saad.
Naam.
Kwa hiyo mtu akikuita Saad anakuwa amepatia moja kwa moja.
Anakuwa amefanya vizuri sana. Yeah, kwa sababu
Na mtu ambaye anakuita Negative?
Fresh tu. Kwa sababu Negative ni jina ambalo nalotafutia riziki.
Fresh.
Ila Saadi ni ambalo limepangwa na babangu na mamangu.
Okay. Bana, umefunga ndoa siku za hivi karibuni, tumeona picha ambazo uliweza kuziposti. Nadhani ilikuwa ni furaha kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini baada ya muda mfupi kumekuja na simanzi kubwa ambayo sasa hivi inaendelea mpaka sasa hivi watu tuko msibani hapa. Nataka nijue mama, kitu gani ambacho kimempelekea mpaka akaweza kufariki?
Maradhi tu. Si unajua binadamu huwa tunatembea na maradhi. Maradhi, alikuwa na diabetes.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Sasa ikawa imepanda sana.
Na kitu gani ambacho unakiona kwa mama mpaka sasa hivi amekuachia kama tuseme ushauri au kile kitu ambacho alikuwa anakifanya sana mama kabla ya umauti haujamkuta?
Mimi nikifikiri ushauri mkubwa ambao mamangu alikuwa anapenda kutumia sana, ima kauli alizokuwa anapenda kuzitumia sana ni kuishi na watu vizuri.
Okay.
Yeah. Kuishi na watu vizuri tu inatosha kuwa ushauri mkubwa sana, kujua jinsi gani ya kuishi na watu. Yeah.
Okay. Na mama kwenye hizi kazi zako za kuigiza muziki, alikuwa anakusupport au kuna kitu ambacho alikuwa anakuambia labda mwanangu acha, sio kitu kizuri?
Mama yangu upande wa comedy huwa ndo alikuwa shabiki wangu namba moja. Ila upande wa music alikuwa hapendelei. Hata yani alikuwa ananisihi sana kuhusu kuimba. Hata mi pia kuimba ilifikia hapa dakika ya mwisho nikawa naona kama inazingua, lakini upande wa comedy alikuwa anaweka tik kabisa, nasema na kabisa na dua alikuwa ananiombea. Yeah. Yeah, ni hivyo tu.
Okay. Na ulipata wakati anakata kauli za mwisho, yani tuseme anafariki, ulipata nafasi ya kuzungumza naye? Hakuna neno la mwisho ambalo aliweza kulizungumza?
Hapana, mimi nikifikiri mama yangu kauli yake ya mwisho ambazo alizokuwa anapenda kutumia, japokuwa sauti ilikuwa haitoki vizuri, alikuwa analia na Mungu wake.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hii inakufunza kitu gani kwa wewe ambaye sasa hivi tupo huku, na inakufunza kitu gani?
Kuwa mcha Mungu.
Kuwa mcha Mungu.
Kuwa mcha Mungu, kuishi na watu vizuri.
Naam.
Yeah. Kusaidizana na watu, kumheshimu kila mtu ambaye unayekutana sehemu yoyote ile. Hivyo.
Okay. Na tuseme mama labda huenda alikuwa kuna vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya kipindi yuko hai. Wewe kama wewe kijana wake, vitu gani ambavyo unaona hivi vitu ambavyo mama alikuwa anavifanya, mimi kama kijana wake lazima niviendeleze?
Mamangu ni mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi.
Okay.
Kikubwa mamangu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara vidogo vidogo. Kusambaza mavazi ya kike, yani viato, Mijitandio, yani kila kitu cha yani mavazi, kiufupi mavazi ya wanawake.
Mm.
So mi kama nikitaka kusema nichukue hiyo kazi ya mama yangu, siwezi kuifanya kama gisi yeye alivyokuwa anaifanya, kwa sababu mama yangu alikuwa mhangaikaji, umeona?
Mm. Mm.
Alikuwa anajitahidi kupeleka huku, kurudisha huku, kumpa huyu, kufanya hivi. Hivyo basi mimi nadhani nikafanya kama duka yani.
Mm.
Nadhani nikafanya kama duka. Ni mambo mengi mama yangu, kwa sababu ni mtu ambaye marehemu mama yangu ni mtu ambaye alikuwa hadharau kazi.
Okay.
Kazi zote. Mimi nakumbuka hata hapo nyuma kuna sehemu alizokuwa anatupeleka. Alikuwa anatupeleka ku sehemu za kuchagua chagua mamichele, kupima mamichele, wanaye wote anatupeleka.
Okay.
Tunakwenda tunapima mamichele, tunafanya nini, mwisho wa siku tunapewa ile hela ndogo. Anasikia raha kuona wanaye tunapata kile kitu kidogo. Yani kama vile mama yetu ni marehemu mamangu ni mtu ambaye amenifundisha sana vitu vya kutokudharau kazi, kufanya kazi ni kazi, ili mradi tu mfuko wangu ukae vizuri.
Mm.
Yeah.
Na kwa wale ambao walikuwa hawamfahamu, tuseme kuna watu ambao wamekuja hapa msibani, unakuta labda hawamfahamu mama alikuwa ni mtu wa aina gani. Hivi kwa maneno mafupi unaweza kumzungumziaje?
Nikifikiri watu ambao hawamfahamu mama yangu ni watu wadogo sana, ni wachache sana, ila wengi ambao waliokuwepo hapa kwa Chikilio wanamfahamu tabia yake, wanafahamu ni mtu ambaye alikuwa anaishi vipi, aliishi nao vipi.
Mm. Okay.
Ndio kwa maana unaona msibani watu kila mtu wapo mpaka watu ambao walidiriki kuongea walisema kwamba tumeondokewa, tumeondokewa, sio tumefisha. Kuna kufisha, yani wenyewe wanakuambia tumeondokewa, ya kwa sababu wanaelewa ni mazingira gani waliishi naye, ni mtu wa aina gani.
Tumeondokewa.
Hivyo basi itakuwa sio kusema nitaweza nikahadisia ngoti mamangu alikuwa ni mtu aina gani kwa watu ambao walikuwa hawamfahamu.
Mm.
Baadhi ya wengi umati wanaelewa mamangu alikuwa ni mtu wa design gani.
Mm. Okay.
Yeah.
Na tuje kwenye upande wa kazi yako hii ambayo unaifanya. Na hii ni changamoto kubwa ambayo sasa hivi unakabiliana nayo, uko kwenye wakati mgumu. Nataka nijue kwenye upande wa watu ambao unashirikiana nao kwenye kazi, upande wa comedian pamoja na muziki. Hivi kuna ushirikiano wote ambao unaupata kipindi hiki ambacho ni cha msiba?
Kupata ushirikiano wa watu wa waigizaji wa komedi,
Ya, labda tuseme labda mnaweza kuwa mko na chama chenu au na shirika lenu ambalo mnakutania, au tuseme labda kuna magrupu yenu ya WhatsApp ambao mnaweza kuwa mnasaidiana katika matatizo kama haya.
mimi ningefikiri kwa hapa kwa nchi yetu
Hakuna.
hakuna kitu kama naweza nikasema kama grupu la waigizaji wa komedi kusema eti ipata kuwepo ushirikiano, na hapa Kilioni sijaona hata umoja.
Hamna hicho. Yaani
Na kwangu sio tatizo.
sio tatizo.
Sio tatizo kwa sababu hii ni dunia.
Mm.
Dunia sote tunapita, vyote ambavyo tunavifanya.
Mm. Mm.
Nikifikiri malipo yanakuwaga ni hapa hapa, akhera ni supu.
Okay. Kwa hiyo wewe haikusumbui kuona watu ambao unashirikiana nao kwenye kazi kutokuja kushirikiana na wewe hapa, hata kuja kukaa mara moja hapa na kuondoka? Wewe unaona tu ni kawaida, lakini mashabiki hao watu ambao wanafuatilia hawezi kuona kama ni kitu cha kawaida, wala wanaweza kafikiria labda nyie labda hamuelewani au kuna kitu ambacho hakiendelee kati yenu.
Na wenda siwezi nikalaumu sana kwa sababu unaweza kutana hata wao pia labda kuna vitu ambavyo vinawabana, kwa sababu siwezi kuweka nani, ndio kwa maana nimesema silaumu, kwa sababu hauwezi ukamlaumu mtu wakati hawezi kujua che kimembana au ana matatizo gani ambayo yamemkabili.
Okay. Mm.
Lakini wapo kama sikusahau, wapo kama wasanii wawili, wapo wasanii wawili lakini hawajulikani, walikuwepo hapa asubuhi, wa zamani, wa mkundi moja hivi inaitwa sikumbuki,
Mm. Walikuwepo hapa. Mm. Mm. Alafu ambao wanajulikana ambao washafika hapa.
kwa wa comedian wa hapa Burundi.
Au wote tuchukulie na wa muziki na wa comedian wote wa comedy.
Kwa hapa msibani kwa marehemu mamangu ameshafika Black G.
Black G ashafika.
Black G ameshafika hapa tena, anakaa muda wa kutosha na anafika muda wenye unahitajika na anatoka kwa muda wa kutosha kabisa, anakaa kwa muda wa kutosha.
Okay.
Ni Black G tu ndo nimeshaona hapa.
Okay.
Na asikusahau kuna mwingine amekuwa hapa anaitwa Juif Arma.
Juif.
Naye alikuwa hapa. Ya
Okay. Na mama aliacha watoto wangapi? Aliacha watoto wangapi mama?
tuko watano.
Watano. Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa kwanza, wa pili ni mwanamke, wa tatu ni mwanamke, wa nne ni mwanamke, wa tano ni mwanaume. Tulikuwepo wa sita. Na kuna mdogo wangu mwingine alifariki mwaka 2016.
Basi pole sana.
Yeah, shapo kazi ya Mungu haina makosa.
Naam, naam. Na hawa ndugu zako wengine wapo kwenye hali gani ukiwatazama wewe kama?
No, ndugu zangu wapo vizuri kwa sababu alhamdulillah rabbil alamina. Mama yetu kidogo alituweka kwenye shule za misingi ya Kiislamu.
Okay.
Hivyo basi kuna mambo ambayo yakitokea, sisi kama familia tulijitahidi kukaa tukaambizana mipango ya Mungu haina makosa, kazi ya Mungu haina makosa, na hauwezi kuweka kipingamizi wala hauwezi kuweka neno lolote lile la kulaumu, ila tu ni kukubaliana na matokeo.
Mm. Okay. Mm.
Sote ndo njia, hakuna kitakachobaki kilichoumbwa.
Mm.
Umeona, tukielewa hivyo tunakuwa kumwombea dua tu, Mungu aweze kuipanua kaburi yake, aimurikie nuru, aweze kumpa kukabiliana na maswali ambayo atakayoulizwa marehemu mamangu.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo basi kawa tumeamua kuinua mikono na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kitu gani ambacho sasa hivi unawaambia watu wale ambao wapo na mama zao na wale ambao tayari wameshafisha mama zao, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia kwa sasa hivi na wabaki nacho yani?
Kwanza kupoteza mama ni sawasawa na kupoteza jino la originali.
Okay.
Ukipoteza jino la originali, ndugu yangu, kusema upate lingine inakuwa ni mtihani. Ndo kama mama, kupoteza mama ni kiungo kikubwa sana.
Mm.
Mama ni mtu ambaye anaweza kujitolea akakusimamia kwa hali na mali, hata kama hana kitu, na kitu chako kikakaa kikaongokewa.
Kweli.
Na ndo kwa maana mi nipo nasema, hata juzi nimeongea nikawambia mama yangu, mke wangu mimi ni kama zawadi niliyopewa na mama yangu.
Mm.
Ya mi naongea sana hichi kitu kwa sababu mama yangu hapa katikati ni mambo mengi sana amenionyesha.
Mm.
Hivyo tu ni kuinua mikono na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Mm.
Hakuna gisi na hakuna njia, dua tu ndo cha muhimu.
Mm.
Waheshimu wazazi wenu, kwa watu ambao bado mpo na mama zenu, muwaheshimu sana, muwanyenyekee, muwatekeleze, ndo cha muhimu sana, kwa sababu mama, uchungu wa mama mama, uchungu wa mama usikie kwa jirani amefisha mama, lakini ikitokea kwako unakuwa wanakwambia eti umetokewa na kiwango cha nyama mwilini, ndo wanavyosema hivyo, unakuwa umetokewa kabisa na kiwango cha nyama.
Mm. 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 Okay.
Ya, ni hivyo tu. Mama ni mtu wa kuheshimu sana sana kupita maelezo, kumheshimu, yani kumheshimu sijui ni heshima ya kiasi gani unaweza ukaiweka kwa mama.
Okay. Na hakuna lolote yale ambalo unaweza kaongezea tu kwa kumalizia?
Lolote naweza kuongezea, mamangu Mungu amlaze mahala pema, aweze kumumulikia kaburi lake, aweze kumpa pepo ya Firdaus.
Mm. Amin. Amin.
Yani mamangu Mungu amuhifadhi.
Amin.
Mamangu alikuwa mtu wa watu, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana, na tunaona ni namna gani unavyozungumza kwa uchungu tofauti na namna tunavyokuzoea. Kwa hiyo tunakupa pole, si kama platform show tunakupa pole, na mashabiki ambao wanaangalia sasa hivi nadhani kitu kikubwa ni kumwombea dua mama yetu Pamoja na kumtembelea, kuwa unampa moyo hata kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii. Hivi unapatikana unatumia jina gani?
Mimi mitandao yangu bado natumia Negative Comedy +257 kwa YouTube, kwa Instagram, Facebook page yangu, Facebook ya kawaida natumikisha Harakandi Negative.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, ukiwa na ushauri wa aina yoyote ile au inawezekana hata msaada popote pale ulipo, nadhani unaweza ukamwandikia Negative hapa na ukampa ule ushauri ambao unafikiria anafaa kupewa au msaada ambao anafaa kupewa, kwa sababu kwa sasa hivi ipo kwenye hali ambayo kiukweli ni nzito na ngumu kwa mtu yoyote yule ambaye ameshawahi kumpoteza mama yake. Nadhani swala hili ni sio geni kwako. Bana, mimi sina la ziada. Kama unavyotazama ni kipindi maalum kwa ajili ya msiba huu hapa wa msanii ambaye ameondokewa na mama yake mzazi. Mimi sina la ziada, acha nikuache, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Vono mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki. Tukutane katika vipindi vingine. Usikose kumwandikia kwa ushauri au chochote kile ambacho unahisi kinafaa kukimfikie. Shukrani sana.
Platform Show. Platform Show.